Mheshimiwa William Ruto aendelee asiendelee? Hebu nione nduru ya Mheshimiwa Engineer. Hebu nione nduru ya Mheshimiwa. Asante sana. Mungu awabariki jameni. Tutarudi tena. Na nimeshukuru sana kwa nyote. Tutarudi tena hapa ili tupange maneno pamoja. Asante sana, asante sana. Mungu bariki. Thank you very much. Sasa waziri anataka kwa furaha chakula ya watoto wa shule.
Solo amefanya nini sasa? Solo.
Faith, faith. No leo meoka meoka rorigako meoka roriciana ciocerete mũcara mwega, ciocerete mbeca mwega getha ciana ciitũ ũrĩa mũthuri na nyũmba gũtua irio citeithie ciana ciitũ na irio cimateithia thirikari yake ya Kenya. Tuendelee tusiendelee? Mheshimiwa William Ruto aendelee asiendelee? Hebu nione nduru ya Mheshimiwa Engineer. Hebu nione nduru ya Mheshimiwa. Asante sana. Mungu awabariki jamani. Tutarudi tena na nimeshukuru sana kwa nyote. Tutarudi tena hapa ili tupange maneno pamoja. Asante sana, asante sana. Mungu awabariki. Thank you very much. Sasa waziri anataka kwa furaha chakula ya watoto wa shule.
Mwambie ngoma.
Si mlifurahia? That is the formula. Tufanye strategy at seminar, at workshop, at la ni kufunga. Si ndio? Hakuna formula ingine. There is no other formula. Si hapa nimefungia eh. Mliona Ol Kalou? Si mlifurahia? That is the formula. Yeah. Mimi, I have locked the mountain. I have locked Nairobi. I'm just about to complete locking the Man Nation before niteremuke kwa Kipsigis. Nitaenda huko Emurua Dikirr on 21st kwa Kipsigis, naenda kufunga. Hakuna any other formula ya kutoa huyu Ruto kwa kiti. And I have told my colleagues, let's not waste time in workshops, in seminars, in strategic meetings, nothing. Wacha kwanza tufunge. Tukimaliza kufunga, tukuje kwa hoteli tuulize sasa tumefunga, nani atatuongoza? Si ndio? Si iko namna hiyo? Kama we lock Ruto out of the country. Then we have a sitting now in a 5-star hotel. Tukule vizuri, nini nini, soup nini, kila kitu, tukae mzuri. Lakini saa ile sasa unaenda kukula na hakuna kazi umefunga. Kwani unatakiwa kule chakula bila kufanya kazi? We first lock the country. Na ndio watu wengine nasema ati I am too rigid. I'm not. I'm just strategic because I've been in this game before. How did William Ruto become president? Niliingia hii mlima nikafunga. Si ndio? Nilifunga sikufunga. That is how he became president. How did Uhuru Kenyatta become president? Tulifunga mlima na Rift Valley. How did Mwai Kibaki succeed? Tulifunga, tukafunga pande hii na pande hii na pande hii. There is no other formula ya kuchukua kiti ya urais. Na kutoa rais ako kwa kiti is not a walk in the park. That is the truth. Na ndio mimi nakuwa hard working. I work very hard because it's a difficult job. Kama angekuwa ni rais mpya anaondoka, hatungechoka vile tunachoka, lakini huyu jamaa ako kwa kiti na ako na pesa. Leo ameita ma watchmen yote wamejaa State House. Jana alikuwa na masheikhs, juzi amekuwa na wazee ya nyumba kumi. Hii mtu amehangaika, amefika mwisho. Analia kwa ma watchmen, anasema ma watchmen mnisaidie. Amewapatia kila mtu 3,000. Sasa huko ma watchmen wakiongea wanasema hii ni kama Ol Kalou tu. Hii maneno ya Ol Kalou imetengeneza Kenya. Eh? Hii Kalau imetengeneza Kenya. Eh? Si ni Ol Kalou. Lakini Nakuru nataka Ol Kalou ilikuwa Marurume. Nakuru sijui kama itakuwa Marurume ama Githingithia. Eh? Githingithia. Eh? So nikimalizia ndio tuongee mambo ya nyumbani. Hii maneno ya usalama. Mimi nataka kuambia William Ruto, Kenya umeharibu, umeharibu uchumi, umeharibu ukulima, umeharibu biashara, watoto wameuawa, kila kitu. Lakini tunakuomba kama ugali uko na utu kidogo imebaki, hii maneno ya usalama at least uache Wakenya wakae kwa amani, hata kama hawana chakula, eh? Hata kama hawana dawa, hata kama watoto hasomi, at least wakuwe na amani. Because sasa polisi ya Kenya, huyu DCI amekuwa ni mtu ya cover up. Eh? Kuna ile daktari aliuawa pale juzi anaitwa Dr. Victoria. During the day apigwa risasi na polisi. Sasa mimi nikiambia tourists mjihadhari, kama daktari anauawa in broad daylight, how safe are tourists? How safe are investors in this country? Juzi hapo Ngong Road kulikuwa na bash hapo, goons wamevamia watu 2 hours. Sasa jana nimeambia huyu DCI stop covering up. Wameenda wale watu waliua askari wawili, waliua huyo mama anaitwa Dr. Victoria, na ndio walikuwa wameua wakili anaitwa Bov Chalo. Sasa usiku wameshika watch mtu ya bodaboda yule alibeba hiyo askari, lakini askari hawataki kushika. The two killers are on the loose and they are dangerous. Na mimi hata siku hizi.
God na niwe kuwa kangima muguru ĩ. Kwa hivyo asanteni sana watu wetu kwa kutembea hapa. Ino turambitire the political shrine, ati giki nikio kigongona gĩa ũteti gũkũ kĩrĩma-inĩ na Kenya yothe. Kwa hivyo karibuni sana on behalf of His Excellency the.
The second deputy president and Her Excellency Reverend Dorcas, karibuni sana huku, na guku nikuo tukaga tukagĩa na kindu gĩtagwo political inspiration na kĩrathimo gĩa gĩsiasa. Na kwa hivyo mimi sitaki niongee sana. Nilikuwa nimeambiwa kwamba the first lady, wacha nimuite first lady, tondu Rigathi wa Gachagua anaenda kuwa the president of the Republic of Kenya, na koguo nĩ ngwĩrĩtwo first lady nĩ ekũmũkaribicĩte gũkũ, no nyende ona akorwo nĩ ekũmũkaribicĩte amũkaribithia hĩndĩ ĩngĩ, na tondũ nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa njathi na kĩbũkũ na atongoria arĩa angĩ kwaria, ngwendaga njoe kahinda gaka ingĩtĩkĩrĩka njĩte first lady.